Jambo kubwa ambalo tunawasihi sasa ni kuanza kufanya kazi za kuendeleza huduma ya Injili, lakini pia kuanza kufanya shughuli za maendeleo katika dayosisi yetu ya Dodoma, na wanaotakiwa kusimamia nao tuliowaingiza kazini leo, na tuna imani nao kwamba watafanya vizuri. Ni watu wako vizuri, wameelimika vya kutosha, kwa hiyo wanaweza kuifanya kazi hii, na katika dayosisi yetu tukawa tumepata hatua kubwa zaidi katika maendeleo ya kanisa la Mungu. Na kwanza wahakikishe kwamba tunakamilisha ujenzi wa senta ya dayosisi, lakini pia wahakikishe kwamba shule zetu zinapata ubora unaotakiwa katika fani ya elimu, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za afya zinafanikiwa kama tulivyokwisha kuanza kwamba sasa tunataka kwenda kuwekeza katika dispensari yetu ya Chamkoroma. Hayo ni mambo ambayo tutaanza nayo mapema sana kuanzia sasa. Sana Wakristo wa Dayosisi ya Dodoma kuendelea kwa ushirikiano wajumbe wa halmashauri kuu ambao wameingia kazini leo ili kurahisisha huduma na kazi zetu zikafanikiwe kwa haraka zaidi.
Yangu iliyo kubwa ilikuwa ni kuweka misingi. Nilikuwa kama Yohana Mbatizaji ambaye alitangulia Yesu akisema, nimekuja kuandaa njia, kutengeneza njia, penye milima pashushwe, penye bonde panyanyuliwe, ili Bwana atakapokuja akute kila kitu kimeandaliwa. Ndio kazi kubwa tulikuwa nafanya ya kuweka misingi ili dayosisi hii itawalike sasa, dayosisi hii iweze kutoka mahali kuendelea mbele, na kazi hiyo tuliofanya tumemaliza. Nashukuru Mungu kwamba sasa uongozi mpya umekuja, utaanzia katika misingi ile tuliyoijenga na wewe kuendelea mbele. Mungu ashukuriwe kwa sababu atusaidia. Magumu mengi tumepita, lakini tuyaweza yote kwa sababu yuko Bwana ambaye atutia nguvu.
Kama halmashauri ya Dodoma tuna mambo mengi kwa sababu ndio tupo kitovu cha nchi kipo hapa, na sisi tutafanya kazi kwa kushirikiana na baba askofu wetu Mchungaji Christian Ndossa ambaye alishaingizwa wakfu, na jukumu letu sisi ni kusimamia katiba ambayo tunayo ya KKKT ya Dayosisi ya Dodoma na kanuni zetu za sheria za kazi kwa ajili ya kutimiza yale ambayo Mungu ameyakusudia. Kikubwa sisi kama watu wa mipango na utawala tuna jambo kubwa la mwaka huu tumeanza nalo ambalo ni kujenga senta yetu ya KKKT hapa Dodoma, eneo la Martin Luther kule, ambalo tayari tumeshaanza kujenga uzio.
Majukumu ambayo tutahakikisha tunayasimamia na hasa kwenye halmashauri ambayo ninaiongoza ni masuala yote yanayohusiana na misioni, uinjilisti, udiakonia na malezi.